Person here because God, He walks with people who have vision.
Anatembea na watu wenye maono, na watu wenye maono.
People who have visions.
Maono, usipokuwa na maono ni sawasawa na mtu aliyekufa.
Vision, if you don't have a vision, it's like a person who is dead.
Mwenye maono, maono ni sauti inayokuita hata ukilala, inakwambia usilale, safari inaendelea.
A person with vision, vision is the voice that calls you even when you sleep. It tells you don't sleep. The journey goes on.
Vision, maono ni sauti iliyo mbali inayokuita come, inasema njoo mpaka ufike,
Vision, vision. It is the voice that is afar, calls you to come. It says, come until you reach.
kwa sababu Mungu hatembei na watu wasio na maono.
Because God, He doesn't work with people who have no vision.
Mungu anatembea na watu wenye maono.
God works with people with vision.
Maono, ukisema maono, watu wengine wanafikiri ni kuona maono.
Vision. When you say vision, other people think it's to just visualize.
Nazungumzia ndoto yako, nazungumzia shauku yako.
I'm talking about your dream. I'm talking about your desire.
Unataka kuwa nani?
Whom do you want to be?
Unataka kufika wapi?
Where do you want to reach?
Na unalenga nini?
And what are you intending?
Na unataka ufike wapi?
And where do you want to reach?
Nimekuja kusema utafika zaidi ya pale unapopaona.
I've come to say, you will reach more than where you see now.
29:18.
Soma.
Pasipo maono
Pasipo maono,
watu huacha kujizuia.
wote tuseme pasipo maono watu huacha kujizuia. Sema tena.
Without vision, people,
Mwambie jirani ukikosa maono
if you lack vision, you cannot have plans, you cannot restrain yourself, you talk to everybody, you sit with everybody, you stay anywhere, you talk about anything because you don't have a vision.
hauwezi kuwa na mipango, hauwezi kujizuia. Utaongea na kila mtu, utakaa na kila mtu, utakaa popote, utaongea chochote kwa sababu huna vision.